Jina lako Baba.
Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV na msikilizaji wa Wapo Radio FM, hapa ni katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach na ni siku ya Jumapili. Jumapili tunaweza kusema Jumapili ya mwisho kabisa ya mwezi wa 10 mwaka 2018, ambapo Askofu Sylvester Gamanywa amekuwa akihitimisha, alikuwa na ujumbe mzuri kabisa siku ya leo akihitimisha yale majuma 10 pamoja na uchambuzi wa tabia 9 za kiungu. Mimi ni Agostino Kiondo na siku ya leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na tukio kubwa ambalo limefanyika hapa, ambalo ilikuwa ni kuwapa misaada ama kuwajali kama maandiko matakatifu yalivyoagiza ya kwamba dini njema ni ile ya kuwaona watu wenye uhitaji, yatima, wajane pamoja na walemavu. Na hapa niko na mwenyekiti wa kamati hiyo ambayo inasimamia habari za yatima pamoja na wajane ni Dr. Yasinta Kesi. Atakwenda kutueleza kwa kina zaidi kuhusiana na huduma hii ambayo imekuwa ikiendelea hapa katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach. Mwenyekiti, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, hongera na huduma kubwa hii ya kulea yatima pamoja na wajane.
Asante, namshukuru Mungu.
Mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio angetamani kusikia na kufahamu zaidi kuhusiana na niseme hii ni kama taasisi ama tuseme ni nini katika ukumbi huu wa BCIC Mbezi Beach ambayo inahusiana na wajane na yatima.
Hii ni huduma ambayo kulingana na neno la Kristo ilianzishwa mwaka 2005 baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Mungu aliweza kuongea na mimi kuhusu kuanzisha huduma ya yatima hapa na wajane, na sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi kidogo, ila namshukuru Mungu kwamba askofu aliona mimi nafaa kuisimamia. Kwa hiyo tumekuwa miaka yote tukihudumia yatima na wajane, tumekuwa tuwakitembelea majumbani mwao, tukiangalia wale watoto, kila mmoja anaorodhesha shida yake, tunaleta kwa washirika, wanatoa kulingana na mahitaji ya wale yatima. Pia wajane nao tulikuwa tumewatembelea nyumbani kwao, tukiangalia yale mahitaji yao na kuwahudumia kulingana na kipato kile kinachopatikana. Tumeweza kuwajengea wengine nyumba wachache na kusomesha wanafunzi wachache. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili hiyo.
Mwenyekiti, kuna changamoto gani ambazo unazipitia katika malezi haya ya yatima na wajane, kwa kuwa tunajua ni kundi katika jamii ambalo kwa kweli lina uhitaji mkubwa sana. Kuna changamoto gani ambazo pengine unazipitia katika kuendesha chombo hiki?
Ni kweli changamoto ziko nyingi, ila nitataja chache tu. Kwa mfano, unaweza kuta mjane hana mume, hana mahali pa kuishi, hana chochote kile. Kwa hiyo inabidi iwe kazi ya kuchangishana na kanisa, kupata kiwanja, kupata hela za kumjengea nyumba aweze kuishi. Lakini pia tumekuwa tukisomesha wanafunzi. Kuna wakati tumesomesha watoto yatima, amefika form 2, kwa bahati mbaya Mungu amemchukua, kwa sababu wengine wanakuwa tayari wameshaathirika na ukimwi, hasa kama wazazi walikufa kwa ajili ya ukimwi. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo, lakini Mungu anatusaidia kupita.
Wanasaidia kupita.
Amina, amina.
Na hapo naona kuna makundi mbalimbali, wako wajane lakini pia wako yatima, lakini naona pia wako watoto wadogo kabisa. Ni namna gani sasa mmeweza kuwalea ama kuwaweka pamoja mpaka siku ya leo? Lakini pia utatueleza vigezo. Inawezekana kuna mtu ambaye anatutazama wakati huu kupitia Shalom TV ambaye ni yatima ama ni mjane, lakini pia anatusikiza kupitia Wapo Radio. Kuna utaratibu gani ama kuna vigezo gani sasa mtu kutambuliwa katika chombo hiki hapa BCIC Mbezi Beach?
Amina, tunamshukuru Mungu. Baada ya kulisoma neno la Mungu, wakati huduma inaanza, tuliandaa polisi kama sheria ambayo inaendana na neno la Mungu. Yatima ni yule ambaye ana miaka 18 kurudi chini. Kwa hiyo wengi utakuta ni watoto wa shule za msingi au angalau wameanza form 1 kidogo. Lakini wajane ni wale wa miaka 60 na kuendelea. Unavyoona hili kundi hapa, wengine wanalea yatima unaowaona mbele yao, ni walezi wao, na wengine kweli ni wajane. Kwa hiyo hapa kuna makundi kama matatu. Kuna yatima wale waliofikisha umri walio chini ya miaka 18, kuna wajane waliozidi miaka 60, lakini kuna watu hapa wanalea yatima nyumbani kwao. Kanisa linawatia moyo kwa kuwasaidia kile kinachopatikana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Shalom TV pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio, huyo ni mwenyekiti wa chombo hiki ambacho kinasimamia yatima na wajane, si mwingine bali ni Dr. Yasinta Kesi. Sasa wako kama unavyoona, wako kina mama wajane, lakini pia wako na watoto wadogo ambao ni yatima.
Tutakwenda kusikia toka kwao neno moja la ushuhuda, nini ambacho wao wanakipokea ama wanaona nini katika chombo hichi ambacho kimekuwa kikiwasimamia kwa ajili ya misaada pamoja na mahitaji mengine madogo madogo. Nianze na mama hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje kuwa katika chombo hiki cha kulea yatima na wajane hapa BCIC Mbezi Beach?
Mimi kwa kweli najisikia furaha sana. Ni uzuri sana kulea watoto wajane na yatima. Mimi mwenyewe ni mjane. Nimefiwa na mume wangu toka mwaka 2000 mpaka leo. Sasa ilibidi nimekuja, yani nasali hapa kanisani ni muda mrefu.
Tukio la leo nalizungumziaje la kupata misaada na nini?
Tukio la leo ninashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Bwana ni mkubwa, Bwana ni mwema. Bila yeye nafikiri hapa tukio lisingetokea. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa tukio hili la kupata msaada sisi hapa. Tunamshukuru na mwenyewe alotoa msaada, Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie baraka kubwa sana. Azidi kuendelea kutoa msaada.
Mama, ubarikiwe sana.
Amina.
Naam, ni mmoja wa kina mama wajane ambao wanaendelea kupokea huduma katika chombo hichi hapa katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tueleze katika chombo hichi cha kulea wajane pamoja na yatima kimekusaidiaje ama unapokeaje huduma hizi ambazo zinatolewa na chombo hichi?
Mimi nashukuru kanisa, nashukuru hata washirika. Hii ni kutoka nianze kusali hapa na mwezi, ila mimi ni yatima na wadogo zangu wanaonifuata na kaa nao. Kwa msaada huu kwa kweli nashukuru sana, waendelee na moyo kama huu.
Mungu akubariki sana. Na mama, tueleze nawe umepokeaje huduma hii ya kusaidia yatima na wajane hapa katika kanisa la BCIC Mbezi Beach?
Nimepokea kweli. Mimi na miaka mingi niko hapa Mbezi Beach na asali hapa hapa. Ninayo furaha na askofu na mtu wa Mungu aliyemtumia. Ninamshukuru sana Mungu aliyemtumia kwamba atuone sisi wajane. Na kweli nina mtoto wangu yatima, hana baba yake, amemaliza form 4. Hana baba yake, yatima tu, hana kazi yoyote. Na watoto wangu nao ninao, nao hawana chochote kile, wa kike wawili. Naishukuru sana kanisa hili. Namshukuru sana Mungu aliyetumia huduma hii.
Mama, tukumbushe jina lako.
Mimi Honorata Makinda.
Mungu akubariki sana mama. Naam, wako pia watoto yatima kama nilivyokueleza. Hebu tuweze kusikia, japokuwa bado ni mdogo, lakini tusikie angalau kile ambacho anaweza kakisema kama mmoja ya watu ambao wanahudumiwa na chombo hichi. Ujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Hebu tueleze unapokeaje misaada ambayo inatolewa na chombo hichi cha kulea yatima na wajane?
Salama.
Ehe, unasemaje?
Vizuri.
Aha, asante sana, ubarikiwe. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tueleze jina lako, lakini pia tueleze mrejesho wako, kile ambacho unakipokea katika chombo hichi cha kulea yatima na wajane.
Mjane. Mimi ni mjane. Nimefurahi sana kwamba na wajane nao wanajali katika kanisa hili. Nimefurahi sana kwa vitu.
Mungu akubariki sana mama. Mama, hebu nawe tusikie kutoka kwako kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa na chombo hichi hapa katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach.
Kwa majina naitwa Emma Rose Joseph Kazimoto. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa namna pekee kabisa kumtumia askofu pamoja na huyu mama ambaye ni mwenyekiti wetu wa hii kamati ya wajane na yatima. Kwa kweli nimemshangaa Mungu kwa jinsi ya pekee, hata watu waliojitoa leo kwa ajili walipotangaziwa kwa waweze kuchangia, wamejitoa kwa wingi, pamoja walikuwa hawana taarifa yoyote, lakini nimeona moyo wa kutujali. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, nasema kwa ni asante, waendelee kubarikiwa wale waliotoa hicho na watakaoendelea kutoa, kwa kuwa ujane ni kama upweke fulani hivi, lakini unapoona mtu anakukumbatia unajisikia tena amani, unaona, unajisikia amani, unajisikia furaha. Kwa kitendo hiki kwa kweli nimesikia amani, nimesikia furaha mpaka nisikia machozi yalikuwa yananitoka kwa ajili ya tendo hili la leo, kwa ajili ya furaha ambayo nimeipata siku ya leo.
Mungu akubariki sana mama. Mdogo wangu, nawe nieleze kuhusiana na huduma ambayo inatolewa na BCIC Mbezi Beach kuhusiana na yatima na wajane. Kwanza tuambie jina lako alafu pia utueleze.
Kwa jina langu naitwa Elizabeth Edward Adriano. Namshukuru Mungu kwa kutusaidia, hata tumepata vitu vya kutusaidia nyumbani kwa mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo sina kusema mimi, naomba kumshukuru Mungu tu.
Mungu akubariki sana.
Mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, baada ya kusikia kutoka kwa miongoni mwao wakiwa wamewakilisha wenzao kuzungumza kile ambacho wao wamekipokea baada ya kupokea misaada hii katika ibada ya siku ya leo, lakini chombo hichi ambacho kinasimamiwa na BCIC Mbezi Beach chini ya mwenyekiti Dr. Yasinta Kesi. Dr. Yasinta Kesi, wakati tunamaliza kipindi chetu, Shalom TV pamoja na Wapo Radio ingetamani kufahamu sasa malengo, mikakati ya chombo hichi. Mnalenga nini ama kuna mipango gani ambayo ipo mpaka sasa kuhusiana na chombo hichi?
Amina. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, chini ya uongozi wa askofu tuna mipango ya muda mrefu. Si kwamba tu tunawasaidia kwa sasa, ila tuna mipango ya kuanzishia miradi ili wengine waweze kusimama kwa miguu yao peke yao, yani bila kutegemea kanisa. Kwa hiyo tulishaanza mikakati ya kuwafungulia miradi na baada ya muda ikisimama tutamshukuru Mungu pia.
Mungu awabariki sana mwenyekiti, na endeleeni na moyo huo huo.
Amina, amina.
Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio, ilikuwa ni kipindi kifupi ambacho kinazungumzia huduma kubwa ambayo inaendeshwa na BCIC Mbezi Beach ya kusimamia yatima na wajane. Na Jumapili ya siku ya leo ya Oktoba 28 mwaka 2018 ilikuwa ni zoezi zuri kabisa la kutoa misaada ya kuwajali yatima na wajane, na umesikia toka kwa mwenyekiti Dr. Yasinta Kesi pamoja na miongoni mwao wakiwa wanawakilisha yatima na wajane. Toka katika ukumbi huu wa BCIC Mbezi Beach, mimi ni Agustino Kiondo, sina la ziada. Mungu akubariki, endelea kufuatilia Shalom TV pamoja na Wapo Radio FM.